Yes, mambo vipi mwanamichezo, kama ilivyo ada, wakati wa dirisha dogo kunaingia toka kwa vikosi mbalimbali. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao tayari wamekwisha kutangaza usajili rasmi wa wachezaji takriban watatu, mmoja wa kimataifa, lakini wachezaji wawili wakiwa ni wa ndani ya soka la Tanzania kwa maana ni wazawa. Mmoja ni Babacar Sarr kutoka Senegal, kiungo mkabaji anayekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba, lakini pia moja ni winga Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, lakini moja ni Kalabaka kutoka JKU. Sasa Simba baada ya kutambulisha wachezaji hao, kumbuka nafasi zao inabidi zitafutwe kwa kuacha wachezaji wengine ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Simba, kwa wale ambao wameshindwa kuonesha ubora kutokana na kile ambacho mashabiki wa Simba na viongozi na benchi la ufundi walikuwa wanategemea kutoka kwao. Sasa hao ni baadhi ya mastaa watano ambao Simba imeachana nao dirisha dogo la usajili ili kuweza kupisha nafasi za wachezaji wengine kuingia kwenye kikosi hicho. Mchezaji wa kwanza Nasro Kapama. Nasro Kapama alisimamishwa na Mwamba Lusaka Chota Chama kutokana na utovu wa nidhamu baada ya kugoma kuhudhuria mazoezi ili kusudi tu aweze kupewa go ahead ya kwenda hata kwa mkopo kutafuta timu nyingine ambapo anaweza kupata nafasi zaidi ya kucheza kutokana na kukosa nafasi Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Shaban Idi Chilunda. Chilunda aliyesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini pia ameshindwa kupata nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na amepewa nafasi kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Ameshindwa kushawishi benchi la ufundi na viongozi wa Simba kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kupewa namba na muda wa kutosha ili aweze kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi baada ya kiwango chake kuonekana kuwa cha chini zaidi kutokana na ambavyo wakati anasajiliwa wengi walitarajia kuona kutoka kwake. Na mchezaji mwingine ni Ahmed Feruz. Ahmed Feruz ni golikipa kutoka timu ya vijana ya Simba Sports Club, na sasa Ahmed Feruz kutokana na uwepo wa magolikipa wengi ndani ya Simba, Ayub Lakledi, Aishi Salum, Manula Al Salum, lakini pia Hussein Abel, magolikipa wanne katika senior team. Hivyo basi wameona ni wakati wa kupunguza bwana mdogo Ahmed Feruz aende akatafuta changamoto sehemu nyingine ili aweze kukuza kipaji chake zaidi na kupata game time. Lakini pia Jimson Mwanuke naye pia anapewa mkono wa kwaheri katika dirisha dogo hili la usajili. Na wa mwisho ni Hamis Abdalla. Hamis Abdalla yeye amekiwasha sana kwa ule muda ambao amepewa katika mashindano ya Mapinduzi Cup, hata kwenye mechi ambayo Simba alishinda 2-0 dhidi ya Wydad katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika uwanja Benjamin Mkapa. Hakika Hamisi Abdalla alikiwasha vilivyo. Hao ni wachezaji watano wanaotajwa kuacha ndani. Hao ni wachezaji watano wanaotajwa kuachwa ndani ya Simba Sports Club katika dirisha dogo hili la usajili ili kupisha usajili mpya, new signing, ambao wanaingia kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, huku wakiwekeza zaidi kwenye vijana wadogo, kwa maana wanatengeneza Simba ya kesho na kesho kutwa itakayokuwa bora zaidi. Je, nini maoni yako kwa wachezaji hao watano ambao wametajwa wa Simba, huku John Raphael Bocco wengi wakitamani kuona akipewa mkono wa kwaheri, lakini hadi hivi sasa mambo hayajaenda kama ambavyo mashabiki wa Simba wanatamani kuona.